Karibu.
Nilikuwa na swali kidogo kwenye upande wa uchumi.
Karibu.
Amjibu kama
Kwenye upande wa uchumi unakuta sasa hivi kwenye sekta mbalimbali au idara mbalimbali hivi ukienda kuomba kazi wanakuambia experience isiyopungua miaka 3 kwa vijana.
Sawa. Sawa.
Sasa hili swala limekaaje? Kwa sababu ukiangalia hata mazingira yetu katika mambo ya ujasiriamali hivi inahitaji pia kwa mfano umehitimu chuo, kwa mfano kama rafiki yangu hapa akihitimu chuo sheria na amesoma sheria pengine miaka 3.
Sawa. Sawa.
Sasa ili aingie katika uchumi, ndio anaweza kaenda kuapply sehemu labda kwa ajili ya kwenda kujiboresha.
Sawa.
Hiyo imekaaje labda kwa wakati huu unaweza kutushaurije? Kwa mfano unahitaji experience ya miaka 3.
Yes. Yeah. Pale mwanzo nilizungumza habari ya maandalizi kwamba vijana wameachwa siku nyingi sana, kwa hiyo wanajiendea tu wenyewe. Kwa hiyo huku nyuma hakuna watu ambao walikaa nao hata kuwasaidia hata ushauri. Kwa hiyo wanajikuta wanatembea wenyewe kama yatima, kwa sababu jioni ya zamani hakupata hiyo fursa. Kwa hiyo inabidi apambane mwenyewe mpaka atoboe. Lakini nijibu swali lako moja kwa moja kwamba tufanyeje, si ndio? Hasa inatakiwa utumie akili ya kwako na ya kutafuta, alafu kuondokana na dhana ya kwamba hivi ile elimu peke yake uliyopata ndio utakao kutoa.
Irudie hiyo mzee. Irudie hiyo sentence.
Sawa jamani? Na nitawapa mfano peke yangu. Ile elimu ambayo umeipata usitegemee kwamba ndio utakao kutoa, kwa sababu wengi wamebaki pale wakidhani kwamba hivi mimi ili nitoboe ni kuhakikisha kwamba elimu yangu nimeitendea kazi, lakini kumbe procedure za kukufikisha pale unapotaka kutobolea kupitia elimu zinakawia. Nasikia sasa hivi tunaambiwa kwamba hivi hakuna ajira, si ndio? Sasa kama hakuna ajira, elimu yangu inafiti wapi ili nipate ajira?
kazi gani?
Ndio changamoto tulionayo. Inabidi tubuni, tuwe wabunifu wa vitu vingi vya kuweza kutufanya at least tuwe na uchumi mdogo, tuchanganye na elimu tuliyoipata iweze kutusukuma, vinginevyo tutastaki. Nakumbuka mimi nilisoma mambo ya ufundi, fani ya ufundi seremala miaka 3. Nikaja kijijini, katika kijiji ambacho nilikuwa naishi wakati nikiwa kijana, zamani zangu hizo, karibu vijiji vitano tulikuwa mafundi wawili, yaani mimi na mzee mmoja. Sasa kipindi hicho watu wakifa wanakwenda kwa fundi kwenda kuomba watengenezewe jeneza bure. Yaani ukitoza jeneza hela,
Ni dhambi kubwa.
yaani watakusema. Kwa mimi nilikuwa baada ya kufanya kazi zangu pamoja na kwamba na hodi, wazee wanakuja, wazee wazito, wazee wakubwa. Mzee, kuna jambo limetokea hapa, natakiwa nitembee kilomita 15 kwa mguu. Kwa hiyo nitafika kule saa 8. Taanza jeneza, na ukishamaliza kutengeneza jeneza hilo labda saa 11 mnakwenda mochwari na trekta. Kwa hiyo fundi na wazee
Ili kama litakuwa na kasoro karekebishie huko huko.
walikuwa wanaogopa maiti. Kwa hiyo wanaona kwamba fundi yeye ni mzoefu.
Hata kwa maiti.
Yaani ni mzoefu kila kitu. Ni fundi kutengeneza jeneza. Kwa hiyo hata kwa maiti ni mzoefu, tutamtumia. Naona changamoto eh? Sicho nilichokwenda kusomea. Sio profession yangu. Mimi ni kufundisha vioni. Sasa wakati basi nasubiri nipate nani? Nipate basi ajira. Nilikuwa nafanya kazi za ujasiriamali kutengeneza. Ikanigharimu sana. Watu wakajua kwamba mimi ni maarufu na ni mwepesi. Lakini walikuwa nipi chakula. Na ukishaongozana na trekta, wewe na jeneza lako na wazee wawili watatu mpaka kwenye mochwari, ni kesho ndio mtarudi. Mnarudi nalo usiku. Kuna nyumba ya wafu iko karibu na makaburi. Kesho yake asubuhi na nyundo. Kwa hiyo fundi na nyundo. Ndicho kitu nimesomea. Na silipwi. Kwa hiyo subiri, usubiri, imefika saa ya kwenda kuzika zile wanasema kumwaga.
Unavuta ile nani kile kifuniko kwa nyuma hivi, alafu unasubiria ukishamaliza, alafu unagonga mzuri. Nikasema sio nimesomea hii. Na wanipi hela. Hata hivi karibuni nilikuwa nataka nianzishe mradi wa kuuza majeneza, lakini una dili kweli, una hela. Ukiweza huo mradi una pesa. Maana jeneza moja la chini sana shilingi 150,000. Na gharama zake alizidi 60,000.
Ni kweli.
Si kweli? Sasa si biashara nzuri hiyo? Nikakosa nafasi. Sasa kuna kabinti kadogo kako hapo kanauza majeneza kila siku, yani kikaangalia. Kanapiga bingo kweli. Sasa elimu. Elimu. Yani kwa wiki akosi shilingi 800,000, 600,000.
Akosi wateja.
Hata kosaje?
Na watu wanakufa.
Ametafuta fursa karibu na jeneza, karibu na mochwari. Ikabidi nihame. Nikaenda kufundisha vyuo mbalimbali, shule mbalimbali. Hivyo hivyo. Lakini hata hivyo nikaona bado hailipi. Nikaingia kwenye kilimo na ufugaji. Kilimo kinanitoa. Kwa hiyo ile profession yako kama inakuchelewesha, iambie sorry, nisubiri hapa kidogo, ngoja kwanza nikae hapa nitakurudia. Kwa sababu wakati watu wanaweza kuitwa, na usiache kutuma application. Lakini una jambo lingine la kushika. Labda kwa sehemu nimejibu. Ya, kama kuna swali jingine, karibu.
Mzee.
Na
Ah, okay.
Karibu.
kwa kawaida inapojulikanaga watu wakiingia kwenye ndoa unakuta kijana wa kiume ameshajenga shamba.
Karibu. Yaani hivi karibu.
Uliza kabisa.
Karibu.
Sasa hivi ni vibaya au inakuwaje pale ambapo unakuta kijana wa kiume na kike wameshirikiana kujenga au
Kabla hawajaoana.
ya kabla hawajaingia kwenye ndoa?
Kuna angalizo hapo.
Hapo ndo pale.
Kuna angalizo.
Yeah. Yaani kwamba wamejenga nyumba yao.
Na inaweza kuta sio nyumba tu, labda hata na gari wamenunua pamoja.
Wameshare.
Yaani hivi mpaka kuna mahari. Mwanamke anamlipia, analipa mahari.
Analipa.
Ana pasenti yake pale 40% ya mahari.
Hata 100.
Haina shida.
Haina shida.
Hiyo imekaa ehe.
Safi kabisa.
Ndio.
Sasa inakuwaje pale ambapo wamesaidiana kujenga afu wakaachana?
Hapo ndo angalizo.
Hapo ndio patamu. Si wameachana? Inakuwa hivyo. Kwa nini?
Inakuwa wameachana.
Kwa
Kunakuwa na hasara upande mmoja.
sababu yani
Namuuliza
hukuwa na muda wa yani hivi hayakuwepo maandalizi.
Tapata.
Hayakuwepo maandalizi. Acha hiyo. Acha hiyo. Kuna mmoja aliugua, alikuwa amefungua account. Kaugua kana kufanyia operation, akamwambia, akapona, akamwambia nashukuru Mungu umepona. Tuachane. Tuachane. Siwezi kuishi na mtu mwenye nani. Alitumia nini? Siwezi kuishi na mtu mwenye kasoro, kuja kunifia. Unaona eh? Lakini wewe unampongeza, waliachana wakiwa kwenye uchumba. Sasa angekuwa wewe unategemea kwa mtazamo huu, angelikuwa ni mke wake, si angemwacha tu. Na vijana wengi ambao hawana maandalizi, hata waliookoka wanaachana na wake zao. Hawa hamjai kusikia kuona. Anaachanaje? Hivi huyo mzee anaweza kuwasaidia vijana? Hawezi kuwasaidia. Alishindwa. Alipigwa goli 1-0, 1-0. Alishindwa. Ina maana hivi makosa hayakuwa kwake, ila makosa yamechangiwa na huko nyuma kuto kuandaliwa. Mara nyingi tunaweza kuona kosa hapa, lakini ukiangalia ilikotoka utakuta ni nyuma, hakuandaliwa. Amejipuyangia mwenyewe, akatafuta mke, akatafuta mume, wakashindwana kule mbele ya safari. Tatizo ni kwamba maandalizi, hawajatengenezewa mazingira. Kwa hiyo huyo ambaye mmeshare hata kununua kiwanja, mkajenga nyumba, mkaweka aseti, kila kitu. Labda sio nyumba tu, Labda hata mkawa na nani na biashara yenu kubwa, mkaja mkaachana. Inategemea ni nini kilichowafanya mkakubaliana kuoana. Yaani inategemea kabisa. Labda aliona kwamba akikupata wewe basi atakuwa ametoka kiuchumi. Baadaye mkapata hasara mkaachana, kamwachia nyumba.
Pole ya moto.
Hivi kati ya mwanamke na mwanamume anayefukuzwaga ni nani? Inakuwaje hapo? Kwa nini mwanamume asifukuzwe? Unaona? Anafukuzwa. Nilimwona rafiki yangu mmoja walishindana na mume wake, wakagawana mali. Huyo mwanamke hakukaa kwenye ile nyumba, akaja kwangu anahitaji nikanunue ile nyumba. Nikasema sitanunua. Kaongea na familia yangu, akasema hapana. Alikuwa aniuzia milioni 32 wakati ilikuwa ina thamani shilingi milioni 76. Huyo mwanamke akawa aniuzia mimi kwa milioni 32. Nikamwambia hapana. Matokeo yake ilikuja kuuzwa milioni 11. Imekamilika kila kitu isipokuwa tu ni wiring. Yaani sio wiring, wiring imeshafungwa kila kitu. Ni kuweka tu zile nani.
Older.
Bas. Na kupiga rangi kidogo na mlango. Ilikuwa ni nyumba mmoja nzuri sana. Lakini waliachana. Sasa hivi kila mtu na maisha yake. Kwa hiyo jamani, vigezo na masharti ni muhimu kuzingatiwa ili kulinda madhara kama hayo. Labda kama nimekujibu kwa sehemu, karibu. Nimekujibu? Ya, ndio unatakiwa uwe makini.
Sana.
Si, yani usiingizwe kingi kwa sababu ya pressure za mtu
Au za mume.
au za familia. Kuna familia zingine hazitaki kuona nani? Hazitaki kuona wanaitwa wanani kwenye familia, mwanamke anaitwaje? Mwali. Mwali, si ndio? Kuna familia zingine zinasunya. Umetuletea nini hiki? Na mwanaume kabisa anaambia umetuletea nini hiki? Lakini ninyi mnaishi vizuri. Na wakija kwako unamwambia kijana wao, sisi hapa tunahitaji kula kuku tu. Tunahitaji kitu kingine. Kwa inabidi uingie gharama ya kuleta kuku. Na wafanye hawajishughulishi, wanakupima. Kuna mambo mengi ndugu zangu vijana, kuna mambo mengi sana katika haya maisha ambayo yako mbele yenu ambayo hamjaandaliwa. Kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi. Wengine wanahamia. Kijana wao akishaoa au binti yao akishaolewa wanahamia. Mimi niseme ule ukweli. Sema ule ukweli. Niligoma kwenda kutafuta mke kwenye mkoa wangu kwa sababu moja tu. Kweli kabisa. Wakija kukusalimia. Wakija kusalimia wanakuja saba. Na si ni mjini na huko chumba kimoja. Saba. Wataka
Na akai siku moja.
atakapo labda mwezi
Wakuja kusalimia.
na wanakuja kusalimia mwezi. Na hawali chakula cha mjini. Wanakula chakula ambacho sisi hapa kitatutosha. Sawa eh? Nikasema sitaweza. Nikasema sitaweza kweli. Ni kwetu. Nikasema sitaweza. Halafu la pili watakuomba watafute kazi wakishaona kwamba hali imekaa vibaya, uchumi umekaa vibaya kwako. Watakuomba watafute kazi. Sasa ukawatafutia kazi, kumbuka wanatokea kwako, wana kazini wanatoka kwako. Kwako kuna vitu vya kuangalia. Lakini jamani, sio leo. Sio nyakati hizi, ni zama zetu.
Zama zetu.
Jioni ya zamani ya kwetu. Jamani, kuna swali jingine?
Wadada wamenyamaza kimya sana.
Enzo, karibu.
Ongeeni. Kweni huru.
Alafu kuna wapishi wamekaa kule hawachomi mahindi.
Hapo sasa.
Nilikuwa nauliza kwamba hivi kipindi cha nyuma tulikuwa wakati tu wadogo, labda ikitokea labda ni send off, mabinti wanafanyiwa send off wenyewe wanaaga. Kwa tunaona kama mabinti walikuwa wanaenda wakiwa labda wamesikitika, wanalia, yani kama wana hofu fulani hivi. Sasa tunashangaa sasa hivi inakuwaje mabinti yani hamna ile.
Maisha magumu.
Kwamba labda au hata ile yani hata ile hofu ya kumwogopa labda ni mchumba mume wake mtarajiwa. Sasa hivi inakuwa hiyo kitu haipo, ni kwamba mabinti na kijana wanakuwa tayari wameshazoeana kiasi kwamba mpaka wasionyeshe ile hofu ya
Kimahusiano.
Ni mama tu.
mwanzoni au inakuwaje? Maana wengine walikuwa mpaka wanalia kabisa, shangaa mtu ile ndo anakabidhiwa aende kwenye boma nyingine anafanya mpaka kulia.
Yeah.
Sasa hivi hatuoni hicho kitu, sijui ni utandawazi, sijui imekuwaje.
Mama yupo.
Yeah. Tuseme kabla mama sijampa ajibu, kabla nizungumze kanuni moja ya uchumba. Uchumba wowote ule unaendeshwa kwa unafiki. Ili uende, kigezo kinachotumika ni unafiki. Bila unafiki uchumba haufiki baba.
Na hiyo ni kawaida.
Sawa eh? Na ule unafiki ni wa muda. Ili muweze kufikisha safari yenu au lengo lenu. Kwa hiyo hata anapolia pale unafiki.
Ni unafiki.
Maana angerudi. Angerudi. Si unalia kwa sababu anaachana na wazazi, lakini kuna sehemu mbili.
Kabisa.
Kuna kwa upande mmoja analia kwa sababu hakuamini kwamba kweli anaachana mapenzi ya wazazi.
Itafika
Ni kilio kimoja kizuri na kitamu.
sana.
Sio cha huzuni, ni kitamu.
Cha furaha.
Lakini kilio kingine cha pili, hivi kweli kule nakokwenda kuna usalama? Kwa analia vilio viwili. Hawa sasa hivi hao ndo wanashangaza kabisa.
Shukrani.
Kwanza anathubutu kumkumbatia.
Kijana.
Jamani, jioni yetu ya zamani hata huwezi unamwambia mfunue ile shela eh. Aise ilikuwa ni sawa sana. He he.
Mikono inatetemeka.
Sana.
Kwanza umuoni. Yaani unaangalia kule. Unaangalia hapa kwa kuona kule. Ndio mwenyewe unasema ndio mwenyewe kwa kukua. Lakini sio kwamba yaani ulikuwa umuoni. Sasa hivi mpaka anambusu.
Kabisa.
Si ndio mzee?
Anambusu mbele ya wazazi wake, mbele ya mama mkwe, sawa?
Ndio.
Mbele ya kanisa.
Mbele ya mchungaji wake, hapa anamkumbatia. Jamani, hakika. Lakini si kwamba ni tatizo. Lakini hata ukiangalia yale mavazi anayovaa, kale usipige teke chai, hata yale mavazi anayovaa,
Na agenda ya siri.
yani yale mavazi hayana tuseme hivi, hayana heshima.
Vijana. Vijana siwawezi.
Yale harusi kabisa nazungumza. Hata tunakuta eti
Nasemeshwa.
kipande cha ziwa kinaonekana hapa.
Sana.
Wakati hawezi kumvalia mchungaji wake hivyo. Lakini siku hiyo wewe niache kwanza isi.
Mzee msimchanganye.
Hawezi kumvalia mzazi wake hivyo wala mchungaji wake. Kesho akija utamkuta amevaa tofauti kwa heshima. Lakini siku yetu kwa sababu ni siku special, taacha maziwa kidogo nje,
Haijirudii hiyo siku mzee.
ajirudi. Kwa kweli kwetu sisi wa zamani, tunabakia kushangaa. Lakini tufanyeje? Ndio wakati wenyewe, sio wakati wetu. Na si kwamba ni kosa, ni wakati. Sawa jamani, ni wakati. Kwani unajua kwamba ni unafiki unaendelea? Wanapopeleka keki wanapiga magoti. Hilo zoezi linaendeleaga. Aha, ndio mwisho wa unafiki, ndio wanahitimisha unafiki hapo. Na ule unafiki unakubalika, maana ni wa kitambo. Bila unafiki hiyo mambo hayaendi. Mambo hayaendi. Kwa hiyo tuseme hilo kweli, ndio. Utandawazi usitunani sana, usitupeleke sana. Lakini basi tukumbuke tuna tamaduni zetu, kwamba bado tuna tamaduni zetu na zinakubalika katika jamii. Nafikiri nitakuwa nimejibu kwa sehemu. Lakini unafiki unaruhusiwa.
Na utumike.
Unaruhusiwa utumike kwa sababu anaweza kuambia hivi, yani usiku sijalala kabisa, yani nilikuwa nakuwaza tu wewe, lakini amelala.
Kachelewa na kazini.
Ni ili tu ujue kwamba hivi anakupenda.
Mtu yule pale ana.
Haya. Labda kuna swali jingine. Karibu.
Aya, na swali hapa. Kama jinsi yani inasema yani ilivyo kwamba kabla ya kuingia ndani ya ndoa unatakiwa umuombe Mungu akupe mke mwema.
Mm.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Sasa ni vizuri au ni kitu ambacho sijui nisemeje, ambapo kuombea kizazi chako kijacho au watoto wako, hiyo inakuwaje
Mm.
Aha.
kabla ya kuingia ndani ya ndoa?
Aha. Maombi hayazuiliwi na kitu chochote. Wewe omba. Upewe usipewe, si majibu.
Mm.
Kuna swala ambalo ni nani kwa vijana? Ni changamoto kwa vijana sana, na hapo wanaingia kingi vijana wengi kwenye swala la kumuomba Mungu akupe mchumba, akupe mume.
Mwenzi.
Mume.
Ehe. Sasa wewe sasa nausha na mimi.
Awishe mzee bana.
Acha. Watu wengi wanaomba baada ya kuona
Ni kweli.
au baada ya kutamani basi.
Mm.
Mtu kijana ameruka
Yaani unataka kumshawishi Mungu
wasonga.
akukubali wewe. Na Mungu huwa ana tabia kutokushawishiwa. Mungu hashawishiki. Ila mapenzi yake afanyeje? Sasa wewe umemind kijana wa watu. Wakati mwingine hata unamuota. Kuna vitu ambavyo umeviona wewe ambavyo vinakupendeza kwako. Mungu nakushukuru. Yaani akitokea tu akikutania ana bahati mbaya.
Mm.
Ana bahati mbaya. Sasa hapo unapojiingiza. Sasa labda niwape tu nani kidogo. Niwape tu dondoo kidogo kwa habari ya kumpata mume na si au mke na si mchumba. Wachumba wanapatikana wengi, na wako wengi sana. Lakini kumpata mume au mke wachache sana. Unanielewa hapo eh? Mimi nakumbuka nilimchumbia binti mmoja ile miaka 80 na nikakaa naye kwenye uchumba miaka mingapi? Miaka 5. Hiyo miaka 5 simu zilikuwa zipo. Tunaandikana barua, ukituma barua inakaa mwezi ndio imfikie. Alafu mpaka akujibu mwezi wa pili. Kanijibu. Yaani ukitaka kuongea naye au ukitaka kumuona ni kwenye simu hizi za TTCL. Unalipa hapo shilingi 300, ilikuwa pesa mingi kweli. Unaongea naye dakika 3. Lakini tulipokuja kutana baada ya miaka 5 ana mimba. Nimeinvest vitu vyangu. Ana mimba.
Umesaidiwa.
Haya. Nilikuwa sijaokoka, alafu wakati ananiuliza kama ana mimba, nimeokoka. Sawa, tulichumbiana tujaokoka hiyo miaka yote hiyo. Mimi nikaokoka, yeye baada kuja kumuuliza habari ya wokovu hataki. Baada kaniambia nina mimba. Kamuuliza ya nani? Yeye ni nesi. Yupo mpaka leo. Basi tu akazaliwa. Na sisi tukawa tumeishia hapo. Sawa?
Pole sana mzee.
Lakini sasa tatizo ni nini?
Mzee pokea kwanza pole.
Tatizo ni nini? Tunakwenda kwa haraka. Lakini ukweli ukitaka kumtafuta mume au mke, tulia. Atakuja tu mwenyewe. Lakini usiache kuomba kama Mungu nakuomba nisije nikaangukia pua.
Mm. Mm.
Basi. Lakini kwa vijana tuna nafasi nzuri sana ya kunani? Ya kuchagua mtu wa kuishi kuliko wanawake. Wasichana hawana choice. Hawana, hata kama wanayo hawana nguvu. Sawa? Usimuote binti wewe alafu kana kumshtaki kwamba Mungu amenionyesha.
Mm.
Huo ni uongo. Sawa? Asa tumepewa, tunaufahamu. Yaani tunapima kwa akili kabisa. Mwanamke anapatikana yani kutumia akili na moyo.
Mm.
Sawa? Asa hakuna kama mwanamke wala mwanaume wa kiroho.
Huo ni ukweli.
Kwa maana ipi mzee?
Na maana hii,
Taongezea hapo.
unapokuwa na uhitaji, labda kuwa na mwenzi au mke, sawa? Kwanza unapeleka maombi yako kwa Mungu. Ukishamaliza ni kazi yako sasa.
We mwenyewe.
Yaani I say usitegemee kwamba Mungu atakwambia huyo hapa. Niwape tu mfano kidogo. Kuna mkaka mmoja alikuwa ameokoka vizuri kabisa. Akamwomba Mungu ampe mke. Sawa? Akamwomba Mungu ampe mke, alafu akamwekea Mungu masharti kwamba huyo kanisa lolote nitakalo kwenda, huyo atakayekuwa wa kwanza kunipa mkono, kunisalimia kwa mkono,
Huyo huyo.
huyo ndiye atakuwa mke wangu. Akajipanga vizuri, kanyoa vizuri, akaenda. Yuko kwenye biashara. Alipofika kwenye hilo kanisa akakutana na dada mmoja mlemavu anatambaa huko chini. Shikamoo kaka. Bwana asifiwe. Na akafanya mkono hivi. Akasema sio huyu. Au sio huyu. Mungu hawezi kunipa. Akasema Jumapili nyingine nitaenda kanisa lingine. Kumbe na wewe dada alikuwa amekusudia kwenda huko. Akaenda kwenye kanisa jingine. Wa kwanza kwenye hilo kanisa akakuta ni huyu huyu. Kaka, tumeona tena huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Sio huyu. Mpaka mara tatu. Mara tatu ndipo alipokubali. Akasema Mungu. Akarudi kanisani kwake. Akarudi kanisani. Akasema sasa Mungu, inawezekana kwamba huku nako kwenda hayupo, labda yuko kanisani kwetu. Huyo binti hata kama atakuwa ni wa kanisani pale, atakayekuwa wa kwanza kunisalimia, huyo huyo. Alipokana akamkuta ni huyo binti ndio wa kwanza. Kaka, tumeona tena huku, ndio nasali huku. Ndio dada, jamani. Moyoni akasema hivi, bas Mungu nakushukuru.
Basi.
Tamua hivyo hivyo. Siku ya harusi yake alisimama.
Kafufuka.
Siku ya harusi yake alisimama. Wanaombewa pale. Mungu bariki ndoa hii nani. Akanyanyuka na wachungaji. Unaona eh? Ni kweli. Ni kweli.
Na ukweli usemayo.
Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba Mungu anaingilia mawazo yetu. Mungu anatuandalia kabisa. Ni wewe tu uende kwa utaratibu. Amina. Ase unaruhusiwa kuchoice. Kwani? Kwa sababu sisi tumeokoka. Kwa ina maana sisi yani wake zetu au waume zetu ni tofauti sana na watu ambao hawajaokoka. Umeona eh? Kwani wanafanyaje wao? Kwani kama ni kuoa, si wanaoa kama sisi? Kama ni kuzaa, si wanazaa kama sisi? Cheti cha ndoa kwanza ni cha serikali, sio cha kanisa. Umepata hiyo eh? Kwa hiyo masuala ya kuolewa, masharti na vigezo kuzingatiwa. Basi kuna watu wengi ambao hawajaokoka, wanaishi vizuri sana na wake zao kuliko hata sisi. Si kweli? Unatamani kabisa, yani jamani, kungelikuwa pale kwetu hapa, lakini hawajaokoka. Wakarimu wengine wachoyo, wengine wameokoka. Sasa unaenda umepata mke mchoyo kwa Mungu. Inakuja hiyo. I say, yani tumia uhuru wako, tumia busara yako kumpata mke ama mtaendana. Kwani nimekaa hivi, ndoa ni nini? Ndoa ni kitu gani? Sawa eh? Ndoa tunatafsiriwa hivi. Sasa unaweza kutusaidia?
Ndio.
Karibu.
Naamini kwamba ndoa ni muunganiko wa watu wawili ambao nadhani wameungana kwa ajili ya kuweza kutengeneza familia.
Sawa.
Lakini kwa watu wawili, lakini familia inaweza ikajumuisha baba, mama na watoto ambao.
Asante sana. Sawa. Ya. Au tuweze kusema ndoa ni makubaliano ya watu wawili. Makubaliano ya watu wawili. Mwe mmekubaliana kiroho, mwe mmekubaliana kimwili, lakini nyinyi mnaishi kimwili. Sawa eh? Kisheria. Kisheria. Sawa jamani? Kisheria.
Makubaliano ya watu wawili.
Wa jinsia mbili tofauti. Eh. Sawa.
IT na mwanasheria. Imekaa vizuri.
Kwa kuongezea hapo kidogo, ndio maana sisi kwenye sheria kuna kitu ambacho kinaitwa sheria za ndoa.
Yeah.
Zipo kabisa sheria za ndoa, hata kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeainisha sheria za ndoa, zipo taratibu zake, na hata ile swali ambayo ameuliza dada hapo, nadhani jibu lake itakuwa mle mle kwenye marriage law.
Yeah.
Na hata kwenye katiba bado pia kuna kitu ambacho kinaitwa religious laws. Religious laws, zile sheria za kidini bado pia zimeainisha sana sana kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sana sana wamebase kwenye wenzetu wale wanaovaa kitu cha nani, wale wanani sana pale, yeah.
Yeah. Asante sana.
Mzee alikuwa na neno la kuongeza. Mzee Tayari umeshamaliza.
Karibu.
Ameshalimaliza.
Nishalimaliza.
Malizia mzee wangu.
Yeah. Tufunge. Ya labda kama kuna mtu mwenye neno ambalo lime.
Neno la mwisho ili tu karibu.
Karibu mwenyekiti. Asante.
Nashukuru, niseme kwanza tunashukuru kwa fursa hii.
Karibu brother mkubwa.
Tunatamani kusiwe na mwisho, iwe ni jambo endelevu, kwa sababu hapa ndo tunazungumza uhalisia wa maisha.
Safi sana.
Na niwapongeze mchungaji pamoja na wawezeshaji wengine, Mr. and Mrs. Mtutui, Samuel na wengine, kwamba iendelee zaidi, na natamani iingie makanisani. Kule tunafundisha Biblia zaidi, hatuji kwenye uhalisia wa maisha na changamoto za vijana wanazokutana nazo huku mitaani.
Ni kubwa.
Kwa hiyo wengi Jumapili utaona wako nasikiliza unachosema, lakini sasa akitoka matatizo yake bado anaenda kukutana nayo yako vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni kitu cha tofauti sana, na ndio maana unaona maswali mengi. Tunakuwa na vipindi mara nyingi Alhamisi, lakini maswali watu watabembelezwa huwezi ukayaona. Lakini leo naamini wako wengi wana maswali hapa, lakini naamini sasa jukwaa limepatikana la kuweza kuzungumza haya, na naamini kila aliyekuja hapa hatabaki kama alivyo. Mimi tu kwa kuhitimisha niseme, kwa sababu ndio naona tuko mwishoni, nitamani kusikia kutoka kwenu. Zamani mlikuwa na jioni ya zamani, mlikuwa na fursa kama hizo za kukaa jioni, unazungumza na baba, unazungumza na mama, bibi, babu kuhusu maisha. Lakini sasa dunia imebadilika na mabadiliko hayakwepeki kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Yeah.
Sasa ni namna gani kijana wa leo ambaye rafiki wake wa karibu amekuwa ni simu kuliko baba na mama? Yaani unakuta hadi mtu anaweza akagoogle pesa inapatikana wapi, kutafuta mchumba mtandaoni, kitu cha kawaida imekuwa leo kwa vijana wa leo.
Yeah.
Au wana changamoto fulani, rahisi kwenda kwenye simu. Hata ukitaka nguo fashion fulani, yani ni rahisi kwenda kwenye simu kuliko kutafuta mtu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa sijui mnawaambia nini au mnatuambia nini katika majira haya, vijana wanaweza kusimamia wapi? Kwa sababu wazazi pia mara nyingi wanatamani kuzungumza nao, wako wapi? Hawapatikani. Wako busy kwenye ujasiriamali, ukipita saa hizi utakuta wengine wako kwenye shughuli wanatafuta. Kwa hiyo yale mazingira yamebadilika, sio yale ya zamani tena, maana kumekuwa na utofauti. Sasa kijana wa leo katika hilo eneo la maadili ambapo wazazi hawapatikani kirahisi, lakini teknolojia imechukua upande mwingine huko, unawaambiaje kwa habari hiyo ya maisha kawaida kiimani, lakini mahusiano, kwa sababu hayo ndio hayakwepeki. Lakini sivyo tu, hata katika mahusiano tunayozungumza, unaweza ukakuta mtu yuko kijana ameokoka vizuri, amemaanisha, lakini sasa huyu mwingine huyu, mara nyingine naongea na vijana nakwambia mimi labda wengine unakuta wanajaribu kutupa macho huku na kule, kwa sababu uhakika ule umefanyaje, umekosekana.
Haupo.
Kwa hiyo mimi ni hayo tu kwamba katika nyakati hizi za mabadiliko haya, vijana watizame wapi ili waweze kuwa salama na kuvuka katika eneo hili la mahusiano na maadili ya kawaida.
Yeah. Yeah. Mtutui.
Asante sana. Nashukuru. Cha kuwaambia kwa nyakati hizi tulizonazo kwa kweli, bado tunao muda wa kuweza kukaa na vijana. Kama leo hivi ambapo mmeandaa tukio kama hili, ni nafasi moja ni nzuri sana ambayo inaweza ikamsaidia kijana wa wakati huu. Maana kweli kama unavyosema kwamba imekuwa ni ngumu sana kuwapata vijana, mambo mengi yamewazidi ya ukisasa huu. Lakini naweza nikasemea kwa mimi au familia yangu mimi, sisi tumeweza kusimamia ndoa nyingi mpaka sasa hivi, nafikiri takriban yawezekana zaidi ya ndoa 5. Huo muda ambao tunawapata hao vijana ambao tunawasimamia, huwaga tunasema mambo kama tunayoeleza hapa, lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona kama tumekuwa tumeshachelewa, maana tunawapa semina ya muda mchache sana. Tunakaa nao kama ni kwa siku hizo chache ambao wanajiandaa kwenda kwenye ndoa, lakini nafasi hii ndio inatakiwa hasa vijana hawa ambao bado wanategemea kukaa na baadaye waoe, maandalizi yawepo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba viongozi wetu ambao sasa wengi sasa sisi hapa ni watu wa kanisani, tunapaswa tu kuingia kanisani zaidi kwa viongozi ili waunde majukwaa mazuri kama haya. Tunajua kabisa kwamba vijana muda mwingi si kwamba wanahitaji sana mafundisho kwenye Biblia, ila wanahitaji kuona mambo ya uhalisia jinsi yalivyo, kama tunavyoongea leo hivi. Nafikiri kama leo hivi hawa waliohudhuria hapa kuna kitu watakuwa wamejifunza na kuna kitu kimeingia. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba tutajaribu kuangalia namna ya kushauri hata viongozi wetu wajue namna ya kuwashika vijana. Wakati mwingine tunaweza tukaona kwamba tukakosa vijana wa kesho au wababa wazuri wa kesho au wamama wazuri wa kesho, ni kwa kuachia nafasi kama hizi. Kwa hiyo mimi ninachoshauri au ninachohitaji kusema, tutajitahidi kuangalia namna ambavyo tutaweza kuwapata vijana, na tunahitaji hivyo siku zote. Kweli tuna nia nzuri na vijana wetu, tuwe nao karibu na wafanikiwe. Hakuna kitu kizuri ambapo tutaona kijana amefanikiwa, na mara nyingi nyie wenyewe mnashuhudia ukiona ndoa imefungwa pale kanisani kwa vijana ambao wameishi maisha mazuri, maana nyie wenyewe mnaona na mnatazama kunavyokuwa kunaleta furaha, si ndio? Kwa hiyo tutajitahidi sana nafikiri kwamba tuweze kuona kwamba vijana hawa ambao wanaendelea sasa kuelekea ubaba na umama, ili tuweze kuwashauri.
Kumalizia na nyongeza labda kwa kijana wa kiume na wa kike, tunza agano lako wewe na Mungu, kwa sababu yani hakuna jipya chini ya jua hili. Yaliyofanyika zamani ndio yanayofanyika sasa. Yamkini sisi labda wa zamani tulifanya katika hali ya nini, ya kutokujua zaidi, lakini katika kutokujua zaidi pia kumetusaidia, kulikuwa kuna heshima. Kipi ambacho kimeshindikana leo hii kijana na binti msijiheshimu? Swali langu ndo liko hapo. Kinachofanya mazoea yawepo kati ya wewe binti na kijana wa kiume yanatoka wapi? Binti ambaye una mtazamo wa kuwa na familia bora, hautapenda kubusiwa ovyo. Na mimi ni dada, ni mama ambaye napenda kusema ukweli tangu nikiwa binti. Mimi nilikuwa nikiwa binti na waeleza ukweli. Wewe kama binti unataraji kuwa na nyumba bora, kwa nini ukubali kujirahisisha? Wewe sio kipande cha parachichi. Na wewe wa kiume sio papai ambalo halina msimamo.
Mama usikaze sana.
Niwaombe kwa kuwa nawapenda. Mimi napenda sana vijana. Napenda vijana sana. Katika sehemu ambayo napenda, niwaambieni ukweli, vijana bwana. Ukitaka upate raha, kaa na vijana sana. Au ukitaka niwe usiwe na stress, kaa na vijana. Kwa hiyo mimi nasema naipenda sana vijana na watoto, napenda sana. Kwa hiyo kwa ushauri wangu, bado heshima inawezekana ikawepo ikiwa kijana utajitambua. Kwa sababu nyinyi wenyewe mashahidi, wale ambao wanaanza mahusiano mapema kabla ya ndoa, zile ndoa zinakuwa hazina msingi mzuri. Kwanza wanachokana mapema. Lakini binti ambaye atajiheshimu, anajua huyu ni mume wangu mtarajiwa, si ndio? Lazima kuwe na mipaka, awe na hofu, awe na heshima. Kwa nini ukavae nguo ya uchi wakati unajua kabisa kwamba utaenda kuishi na yule mwenzi wako? Na wewe kijana wa kiume, kwa nini ukuwe papai? Usiwe na msingi kama baba mtarajiwa mzuri wa kuigwa? Kuwe na msimamo. Hizi simu hakuna kipya jamani, mnadanganyika tu. Alafu kingine, na vijana wa kiume na nyie, msitazame huu mtazamo wa nje, acheni. Usimwangalie binti kwa sura ya nje. Unaweza kumwona binti Ana sura ya ajabu tu, lakini akawa ndo mwanamke mzuri ambaye atakufaa katika ile familia. Lakini ukaona mwanamke ambaye ni English figure, ana sura nzuri kama malaika, lakini hiyo ndoa ikawa majuto mwanzo mwisho. Na hayo mnayaona hata makanisani, si mnawaona? Basi jifunzeni. Mimi ni hayo tu niwatakie kwa kuwa nawapenda. Natamani tupate ndio.
Sasa mama, kabla hujamalizia, umeongea pointi nzuri hapo ambayo hata busu ni shida. Lakini
Bila kubusu mambo hayaendi.
bila busu mzee, unajua mambo hayaendi vizuri, lakini mi nataka kuweka swali hapa. Sasa mama, utauziwaje mbuzi kwenye gunia?
Ndio.
Ndio. Huyu ndugu yangu kasema hapa lazima utesti.
Ndio.
Unasemaje hapo?
Mimi kwa ushauri, sishauri kijana wa kiume atesti.
Si wangu
Angalizo, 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 kwa kuwa unakusudia kumuoa na uishi naye, mtu ambaye unamheshimu, una haja gani ya kuonja na wani wa kwako?
Na ni wa kwako.
Hizo ni haraka ambazo nini hazina maana.
Wanasema hivi,
Sasa mama, niingie na balaa ndani?
Hapana bala
mtajuaje hii mashine ni nzima?
Ndio. Ndio mzee, ndio.
huyo mtu
Ndio mzee. Ndio mzee. Ndio.
utajua tu, utajua mtu mpaka akufate, mtu mpaka akufate.
Utajuaje? Nipe mbinu, nipe mbinu.
Mfano kama wa kiume lazima ana hisia.
Ndio.
Huwezi kumtongoza binti kama una hisia. Tena niwaambieni kitu, kuweni makini sana, kwa sababu wakati tulionao tofauti tulikotoka sisi wanawake wa sasa ni tofauti na huko tulikotoka. Nakosea mzee Muna? Sio wavumilivu wa kutunza mambo, ni atakusarambua asubuhi, na hakuna kitu kinamuumiza mwanaume kama asikie hali ya udhaifu wake umemsema. Uko tayari?
Hapana.
Kama hauko tayari, kabla hujachumbia jikague.
Ndio.
Je, mimi ni mwanamume kweli?
Sasa mimi niko safi, je wa pili?
Ndio. Wa pili haina maswali mengi, kwa sababu yeye mpaka akubali, na yeye ana maana ana hisia kuishi na wewe. Kwa kuna ni vizuri mkaweka mipaka kabisa, mkaweka mipaka.
Nilikuwa na swali
Ndio
Sasa hata busu tu.
hivyo ni viashiria, hivyo ni viamsha. Mabusu yakiendelea utamwamshia mambo mengine.
Sasa na mimi nilikuwa na swali hapo hapo.
Ndio.
Sawa.
Kwa mfano labda ndo umesema kwamba mpaka umempenda, maanake biologically una hisia naye.
Una hisia. Ndio, ndio, ndio.
Na yenyewe mpaka amekubali, biologically pia amekubali kabisa kuzipokea hisia zako na wewe pia ile affection imekuwa pamoja.
Ndio. Kabisa.
Sasa what if labda unajua sasa hivi tuseme uhalisia. Mabinti wa sasa labda kuna wakati unaweza kumpenda kwa labda anataka kutoka out, labda mtoe out tumpeleke location. Hivi can you imagine tumetoana out hata busu kweli?
Yani busu kwamba sio kwamba ndio kigezo kwamba labda kinaweza kuwa vipi, lakini angalizo, kwa sababu mtu kumbuka kwamba mkiwa wachumba hisia zinakuwa karibu sana. Kwa hiyo ni vizuri mkawa na mipaka kabisa. Yani si niwaambieje, yani sio dhambi, hapana, sio, hakuna gadogo wala kubwa, na sio dhambi, sio dhambi, isipokuwa kuna madhara makubwa, kuna madhara.
Au lisio lile busu kubwa.
Mimi nashauri tu kama mama, kwa sababu nimetoka huko, ningearuhusu leo nisingekuwa na ushuhuda wa namna hii.
Kipindi kizuri sana.
Kwa hiyo tuache utani, tuache kuigiza mambo ya mazoea kwenye mahusiano ya uchumba ya kuelekea baba na mama ni kitu hatari sana.
Mi nafikiri kwa wenzangu walioongea ni kweli, yaani ishu ni kubwa sana na inatutesa sana, hasa kizazi hichi. Unajua, kwa asilimia kubwa vijana wa sasa hivi wanasumbuliwa sana na hisia kuliko vijana wa miaka ya nyuma. Kwa sababu gani? Hisia zinaamshwa na vitu vingi sana, kuanzia kuona, kusikia na mwisho wa siku kutenda kile kitendo ambacho kimefanyika. Na jinsi Mungu alivyoumba, kuna kauli moja nakumbuka tulikuwa tunaitumia sana wakati huo tuko wadogo, tulikuwa tunasema Mungu ni fundi. Yaani aisee, ukibonyeza batani moja inaweza ikawaka mpaka ya juu. Inategemeana na uvumilivu wako, yaani jinsi unavyohimili mambo. Kuna wengine ukibonyeza batani hata ni ya chini, zote zinawaka. Kwa hiyo kama wewe ni wa design hiyo, simu unayo, kuna muda uwezi ukazuia kila kitu kukiona. Instagram ina mambo mengi sana. Kuna muda tu ina display yenyewe ile robot inakuletea kitu ambacho kinaamsha hisia yako.
Kuna muda unasikia tu redio kwa namna nyingine, ama yani hata haupo, lakini ikaamsha, ukasikia tu sauti, biashara ikaisha. Wazee tupo
Wazi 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 mzee.
biashara, yani unahama kabisa, yani concentration inapotea. Mimi nakumbuka ni kuna mwalimu mmoja alikuwa anatufundisha chuo, aisee, ilikuwa ni matatizo. Yaani yule mwalimu kwanza alikuwa amebarikiwa, ni kijana ambaye ana kila kitu, akisimama pale mbele, kama huna uvumilivu hakuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo ndo hivyo hivyo kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiachia tu kitu ukakifanya, utakifanya kweli kwa namna ambayo wewe unadhamiria, lakini kumbuka na adui na yeye anakusubiria tu ujichanganye. Ndio kasema hapa kuna huyo binti, adui alikuwa anamsubiria tu aingie tu kwenye 18 zake amuoneshe kitu kinachoenda kutokea, na kweli ndo hivyo ikageuka fedhea na mwisho wa siku akaharibu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mwisho wa siku wanasema kwamba uwe na uwezo wa kujizuia. Safari moja inaanzisha safari nyingine. Wai uanzishe hiyo safari. Wanasema upunguze mwendo ama uache kabisa, ndo itakuwa salama yako. Otherwise utaanguka tu, yaani hakuna mjadala, yaani kuanguka kuko pale pale, na kinachomfanya mtu ateleze ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo tuombe Mungu sana hapo. Ukikoswa kwenye simu utakutana kwenye sauti, nyimbo, kila kitu, yani kuna kila aina ya mambo anaweza kaamsha hisia zako. Kwa hiyo mtu akikugusa, weka basi angalau hata mipaka. Ndio hiyo unaambiwa kidogo huyo hata na nguo ambayo hizi nguo zinazotuacha sana wazi, nazo kuna muda zinahatarisha.
Leta matatizo.
Kuna muda unaweza ukashikwa umevaa nguo yako nzito nzuri ya maana.
Tashwishi.
Angalia, kuna watu wanavaaga nguo 4 5 wale, sio wapuuzi wale, wana maana yao.
Ndio.
Kwa ule paka ule mshiko uguse, hichi kidole kina sensi cha kuamsha sensi nyingine iliyopo mbele yake. Kwa hiyo ukikutanisha kidole na yaani ngozi na ngozi, lazima hisia ziamke. Hiyo
Mzee unayo experience ya kutosha.
kwa hiyo ni hivyo.
Asante. Labda mimi nimalizie kwa kusema hivi. Mwanzo nilisema hivi, vigezo na masharti kuzingatiwa, si ndio? Nikazungumzia swala la akili. Akili.
Timamu.
Akili timamu. Unajua mahusiano yanahitaji watu wenye akili timamu na watu wanaojifahamu, wanaojitambua. Yaani kitendo tu cha kujua kwamba huyu nina utaratibu naye wa kuwa mke wangu baadaye au mume wangu baadaye, lazima muweke mipaka. Yaani wakati mwingine hata kama muonekane kama hamfahamiani kabisa, yale mazoea yanakufa kabisa. Kabla hamjachumbiana mlikuwa mnazoeana, lakini mkishachumbiana, yani mnakata kabisa mawasiliano kabisa.
Mita 100.
Hii inawajengea ninyi ushuhuda, heshima, na si kwenu tu.
Kabla hujaendelea hapo, kuna kitu kipi hapo nimekisikia.
Yeah.
Kabla baada ya kuchumbiana mnakata
Mazoea.
Yale mazoea.
Baada ya kuchumbiana, sijaelewa.
Yani
Kuna kipindi kabla afu tena kuna baada ya kuchumbiana.
okay, labda ni makosa ya nani?
Fafanulia hapo.
Ya kunyosha. Wakati mmechumbiana ndio wakati wa kuweka mipaka. Kwamba bwana, mwisho wetu sisi ni wapi? Hapa. Kwa nini? Kwa sababu ya ushuhuda wenu. Kwa sababu kumbukeni kuna kanisa. Sawa? Kuna jamii na kuna wazazi. Sasa kwa hiyo discipline inakuwa kubwa kabisa, maana ninyi ni watu ambao tayari mmeshajitenga. Kwa hiyo ile habari sijui ya kwenye simu huko hatuwezi kuwaingilia. Lakini ile ya nani? Sijui niko mahali fulani. Hata ile out ile. Ile out ile ya locations nini? Lazima muhakikishe kwamba hivi adabu na kuwepo. Wakati sisi tunachumbia enzi zetu, ulikuwa hata kama anakwenda kumtambulisha kwenu, au anataka kufahamu kwenu, mnakwenda kwa mchungaji kuomba ruhusa. Hapo anawachagulia mtu wa kwenda naye mwaminifu. Mtakwenda na huyu, kwa mtakuwa Mtakuwa kwa mnakwenda watatu na mkirudi mnarudia pale kwa mchumba, tumerudi salama. Sawa eh?
Na ripoti inatolewa.
Ni enzi zetu. Sasa hivi haifai. Haifai sasa hivi.
Sawa.
Sawa eh?
Kulingana na wakati.
Kulingana na wakati. Ukitaka kuongea na binti, sawa eh? Kuna mambo ya faragha, sawa eh? Mambo ya kwenu. Mnakwenda kwa mchungaji, anawapa taa chemli kipindi hicho. Mnaenda kanisani. Mnaongelea kule kanisani. Sasa hivi inawezekana? Kwa nini ilikuwa inafanyika namna hiyo? Yaani kuweka nidhamu katika kile kipindi ili mvuke salama. Ukweli hata kama mtakuwa watakatifu kweli, sawa eh? Kama Yusufu, lakini ushuhuda ni muhimu. Ushuhuda ni wa muhimu sana. Adabu pia kwenye swala hili la uchumba ni la muhimu sana. Sio kila mpaka eti mpaka kila mtu ajue kwamba huyu mchumba wake. Yaani kila mtu anajua kabisa huyu ni mchumba wake. Na siku mkiachana utajua kabisa walishaachana. Nakumbuka mimi mchumba wangu nilikuwa nikienda kwake nikimsalimia tu, namsalimia tu. Hello. Moto.
Lakini roho inatamani uendelee kukaa.
Kabisa kwenda si kukaa, kwenda. Wakati mwingine nikienda kazini napita kwenye dirisha lake naambia, sasa jambo. Si ilikuwa hamna simu. Nagonga ile nanisha.
Moto.
Yaani utadhani kwamba ni dhambi tukipeana mikono. Nidhamu. Kwa ni kipindi cha nidhamu, ni kipindi cha heshima. Lakini nizungumze pia lile swala la kuna swali lililouzwa la msingi sana. Kama sasa sisi vijana sasa tufanyeje kupitia jukwaa hili? Maana wazee wameshaachwa, yani wazee wameshaachwa mbali sana na vijana sasa hivi. Kwenda kuwapata inabidi ninyi mtumie jukwaa hili kuwatafuta wazee wenye busara. Na si kila mzee.
Sawa kabisa.
Kuna mwingine ukimleta hapa, mbaba Biblia tu. Atawapelekeni kule kwa Yusufu. Yusufu sasa hivi hatusaidii. Sawa jamani? Hatusaidii. Yule wa Potifa kule hatusaidii sasa hivi. Yaani hayupo.
Na Potifa hayupo.
Hata ukitueleza habari ya Potifa, tutakwambia sisi bwana si kile kizazi cha Potifa. Kizazi chetu. Kwa sasa hivi tunakwenda physical kabisa, physically kabisa kwamba ni sasa. Unajua tu wakati mwingine tunajifanya kiroho sana. Lakini kumbe ndio kule tunakokuwa na kuangukia.
Ambao ni hatari sana.
Nawaambia ni kweli. Kwani kuna vijana waliookoka walioachana na wake zao na sasa hivi wanawake. Sasa hiyo ni nini? Sikuvunjia kanisa heshima. Kuna ushuhuda wote. Biblia inawaita wazinzi. Huo ndio ukweli wa Biblia katika kitabu cha Marko 10. Mtu akimwacha mke wake
Mstari wa 7.
kwa sababu mkasome, akioa mke mwingine ni mzinzi, weka tiki. Na mke naye akiolewa ni mzinzi.
Kwa wote wazima.
Yaani imeisha hiyo, imeisha. Atabaki na sifa uzinzi mpaka atakapokufa kaburini. Sasa kwa ndugu zangu, tuwe makini katika maeneo haya. Kwa jukwaa hili litumieni vizuri kuwatafuta wazee wenye busara ambao wanaweza kuwasaidia. Hakika sio kila mzee. Mimi ni wala mapema. Sio kila mzee ataweza kukusaidia. Alishashindwa mwingine. Atakusaidia nini? Hana historia. Hajawahi kukaa kwenye nani? Kwenye jioni ya nani?
Na zamani.
Ya zamani hajawahi kukaa. Atakwambia nini? Naona sisi tulibahatika kidogo na mengine tumejifunza kwenye jamii zingine. Ndio maana tunaongea na ninyi leo, sio kwamba tunaokota. Kabisa. Hapa nimezungumzia tu sehemu ya kwanza kulingana na muda. Kuna sehemu ya pili na ya tatu hatujazungumzia kulingana na muda, lakini Mungu akitujalia na siku nyingine basi tutagusagusa tena huko. Niseme kwa kifupi, Mungu wa mbinguni awabariki. Awabariki pia kwa mawazo haya ya kuandaa kipindi hiki cha jioni ya zamani. Kwa namna hii tutawasaidia vijana wengi. Kuna vijana wengi ambao wako nyuma yenu hawajajua swala hili, watasaidika kupitia ninyi au kupitia jukwaa hili. Sina mengi kulingana na muda. Mungu awabariki sana.